Eti ni watu gani uliwapelekea message?
Jana tuliongea na uongozi wa forum, lakini sisi tulipoingia tu hapo hawa waliondoka, kwa hiyo hatukuweza kuongea nao.
Sisi hatujakutana.
Na uongozi wa forum kwa nini sio kuchukua majukumu?
Na tuliwaachia hata ujumbe kwamba kitu gani kiendelee kifanyike.
Labda tuwapate hao jamaa.
Nafikiri huyu mama alikuwepo.
Na shikamoo. Mimi naitwa Dr. Chacha, ni mganga mkuu wa jiji. Nimefuatilia hii kitu baada ya kupata taarifa kwamba kuna mafunzo yanaendelea, yameratibiwa, lakini sisi tujui kama halmashauri. Mimi ninasimamia shughuli za afya na ustawi wa jamii na lishe. Kwa hiyo chochote kinachofanyika, aidha mafunzo na activity, lazima sisi tuwe tuko informed. Hata juzi kuna wengine walienda pale Ngarenaro kwenye ukumbi, walileta barua, tumechelewa kufika, shirika lilikuwa na mafunzo pale siku 3. Na hayo mashirika utaratibu ulishakuja tena kwa barua. Shughuli zozote zinaratibiwa na ofisi ya Rais TAMISEMI. Tusiruhusu mtu yeyote kufanya kazi ambapo hatuna kibali cha ofisi ya Rais TAMISEMI. Na hata kwenye kikao cha RMOs siku ya mwisho tulibaki na wadau NGO na wote na walipewa maelekezo. Na kila kitu kinachofika pale huwa tunawarudisha kama mtu hana barua. Sasa hii hapa imekuwa tofauti. Na bahati nzuri mimi kuanzia Jumatatu napata taarifa. Wakaambia basi wapelekeni barua kama wana hizo evidence watuletee, unless hizo kitu zistop. Kwa sababu matangazo yalishaanza last week. Nimechukua jukumu la kuandika mimi mwenyewe barua. Ilikuwa ignored. Sasa labda tu nipate maelezo kabla mimi hatua zingine sijaendelea. Nimempigia Rashid Mafuta ambaye ni mkurugenzi msaidizi upande wa ustawi wa jamii, maana sisi tuko TAMISEMI na ndio tunasimamia mambo ya ustawi wa jamii. Ameniambia hana taarifa yoyote. RMO ameniambia hana taarifa yoyote, lakini nishamwambia before, nikamwambia mbona mafunzo yanaendelea, wanasema kibali wamepata mkoani. Anasema hana hizo taarifa na watu wake hawana taarifa. Sasa huyo mkoa ambaye anaweza kutoa kibali RMO hajui kwa mambo ya afya ni nani. Na kama hicho kibali kipo basi sisi tujue kama labda mkoa ulichelewa kutupa sisi taarifa. Sababu sasa watu wote wawili wamesema hawajui.
Kwa sisi tukaruhusiwa kuja kwa mafunzo hayo, na bahati nzuri ile barua iliyokuja wizarani imenakilishwa kwa rasi. Kwa hiyo maana yake ni nini sasa? Kama rasi amepewa, na kwa nini rasi amepewa? Assumption ni kwamba imecapture halmashauri zaidi ya moja. Kwa hiyo mwenye kuwataarifu halmashauri kwenye structure ya serikali ni rasi, kwamba rasi kuna hiki kitu hiki kinaendelea. Sasa sisi baada ya kupewa ile barua, ndio hiyo sasa.
Hiyo barua ilitoka wizarani kuja kwenye forum. Niyo nilichokuwa nataka kubarua kutoka wizarani kuja kwenye forum ambayo rasi alinakilishwa. That's only. Sababu hiyo waliomba hawajajibiwa.
Wizara
Issue hii ilitakiwa itoke wizarani ishuke kwenye mamlaka ya mkoa, mkoa wa taarifa. Yaani mimi nikipata hata barua moja tu, regardless kuna channel, kuna communication imevunjika hapa katikati, tuweze kuwa na kitu kwamba hicho.
chukua pia moja.
Kesho mimi natakiwa nitolee taarifa.
Sawa.
Sina evidence yoyote. Sisi ukichukia tu kitu tunapigiwa simu. Unaona hata wanatangaza mahospitali sijui nini tunapigiwa simu. Mbona kuna kitu kinafanyika sisi hatuna taarifa? Anything tunayoona hapa wizara hawajui, inatakiwa tuzuie immediately. Na ndio tunachokuja kufanya leo. Lakini pia sisi tumechukua jukumu la kuandikia barua hao watu. Kwa nini utekelezaji haukufanyika? Ina maana hiyo ni kudharau mamlaka, kwa sababu mimi nikiwa hapa wameniweka hao watu walioko huko juu.
Nafikiri ndio maana walikuja. Ndio hapana, ndio maana nafikiri dokta. Ndio maana walikuja.
Hawezi kufanya kazi huku chini. Nicho nilichokiona ni kama ni dharau, kwa sababu hawa watu wangu wamekuja jana na hizo taarifa wanazo.
Samahani mkuu. Sawa. Yaani tunachosema ni kwamba ndio maana walikuja kwenye ofisi kwa ajili ya kupata hizo clarifications, kwa sababu barua iliandikwa na wenyewe wakajaribu, na kwa wajibu walivyotuelezea sasa kwamba wakajaribu kujibu barua ambayo imewataka, yani wakaja wameandika barua, lakini pamoja na kuandika barua wakaja kupata hizo clarifications kwa sababu waliona barua ilikuwa haina content za kutosha kwa mujibu walivyotueleza. Yaani kuna vitu walikuwa hawajaelewa kwa sababu walifuata taratibu wakaandika hiyo barua ya kuomba wawezeshaji.
Nikukatisha tu kwa sababu tuna muda mrefu, yani tuna muda mfupi.
Ndio.
Ni kwamba mimi nimeandika barua, nobody amekuja ofisini, nobody amepiga simu, nobody amenini. Hawa watu walikuja ofisini huku jana kwenye mafunzo kuangalia, na sisi tuna watu muda wote wanatutext. Mafunzo yanaendelea, si kama nafanya kazi mwenyewe na hata wafanyi kazi wenyewe. Tunapata information, chochote kitokea mafunzo yanaendelea, lakini barua yangu haikujibiwa, mimi nipate kutolea taarifa.
Na ni kweli mafunzo yanaendelea. No, ni kweli yanaendelea.
Haya, leo mimi natakiwa kutoa taarifa juu ya mafunzo, naambia kibali kilitoka wapi na kwa nini hukuchukua hatua.
Tunasaidiana sawa, ni mtumishi wa umma. Mimi wala sina tatizo lingine, wewe ni mtumishi wa umma. Vaa nafasi yangu ukae hapa uulizwe na bosi wako, mafunzo yanafanyika hapo kuhusiana na mambo ya hayo mnayofanya ambayo yanahusika chini ya afya. Utasema nini? Utatoa taarifa gani? Na hamna evidence yoyote, huna document. Tukienda pale ofisini nitakuonyesha faili limejaa ya NGO na mashirika, kila kitu wanachofanya, hata kama imesajiliwa na inafanya kazi hapo, tuna MOU. Wakitaka kesho kutrain watu wanatuandikia barua. Na mafunzo kama haya lazima mtu wetu awepo kuangalia ni vitu gani vinaendeshwa, ili na yeye atoe taarifa, sio lazima alipwe. Ndio utaratibu ambao umekuwa unakifanyika. Labda mamangu aniambie basi, kwa sababu ndio waandaaji nyewe mmekuja kuwezesha, anaweza kuwa na majibu zaidi.
Asante. Asante ni daktari.
Mganga mkuu wa jiji.
Kweli mafunzo haya hapa yameanza mwaka jana mwezi wa pili. Kaendelea tena kufanya mwezi wa tano, waliendesha hao watu wa ustawi pia. Hii ni ya tatu. Iliratibiwa toka mwanzo. Kwa awamu hii ilikuwa wamebaki watu wa makao ya watoto daycares. Topic ni ile ile moja walikuwa wanafundisha tokea mwanzo.
Sawa.
Walianza na watu wa makao, kuja na watu wa daycare sasa, na ndio walioko hapa. Hii process tumeifanyia barua kwa maombi kwa RAS, peleka kwa kamishna kuomba hao moja kwa polisi kwamba ni mwendelezo, watu wale hawajakamilika kwa sababu walifanya jiji na Arusha DC na Arusha nini Arumeru. Kwa hiyo ilivyoratibiwa hapa, ina maana kwamba kwa kufuata ule mwelekeo wa toka mwanzo, na tulifanya nao pamoja. Kwa hiyo tumeanza mafunzo ya kuendeleza ili vituo vyote viwe vimecapture taratibu zote zinazohusu kufungua makao, kuendesha daycare na kadhalika. Barua ilipelekwa kupitia kwa RAS. Hii ambayo umetuma tumepata juzi jioni, jana mwenyekiti amepeleka, imeenda kumfuata mganga mkuu ambaye ndio anakaimu. Anasema yuko kwenye kikao na amekaa muda wote. Kaenda kwa mkurugenzi, mkurugenzi naye hayuko, amekaimisha mtu mwingine hapo manispaa.
Wapi? Mganga mkuu ni mimi. Na mkurugenzi yupo.
Basi yupo.
Nimetoka ofisini nipo.
Basi wao wako huko tangu asubuhi, wameondoka na sasa,
Hapana. Huyu afisa ustawi nimemkuta ofisini kwangu muda namwambia tuje. Na hata jana walikuja.
lakini wao wako huko hata sasa ninavyoongea, yuko huko bado mwenye
Sasa hii barua ni Jumatatu. Leo ni Juma ngapi?
jana ni Jumanne, barua ilikuja Jumatatu, Jumanne, kwa sababu Jumatano
Ilikuja Jumanne kwa sababu Jumatatu niliwaambia waje wachukue, hawakuchukua.
kwamba ulimwagiza aende masjala kufuata barua.
Ndio.
Labda pia hiyo haikueleweka vizuri kwamba mtu kutokea kwenda kufuata barua masjala, taratibu hizo.
Ndio utaratibu. Ndio utaratibu.
Lakini basi taratibu zingine zilikuwa labda mpya. Sasa mimi nimekaa hata serikalini miaka 30.
Barua huwa zinachukuliwa wapi?
Nachukulia barua huwa kama ni kuletwa inaletwa kwa dispatch. Napokea, lakini ya kuambia nenda masjala kwangu ni mpya kabisa.
Haya, barua imeletwa Jumanne. Leo Ijumaa.
Jumanne wakajibu jana Jumatano, Alhamisi jana ndio wamekuja nayo huko. Kwa hiyo mimi naomba kwa sababu bado wako kule wanasema wanasubiri.
Mimi kwa sababu sijapata barua, mimi nataka nichukue tu zile hatua ambazo zinastahiki. Haya ya barua ya mwishoni yatakuja, tutapata hizo evidence kwa sababu nimeviomba, nimeshindwa.
Ameleta, amekuja nayo kila kitu na amefika ofisi ya RAS.
Sikuona mtu. Rasi anashikilia mkoa, hili ni jiji.
Ndio maana wako hapa mikoa ya wilaya zingine.
Mama, mimi naelewa, wala sizui kama sijui ni nini. Rasi kama amepata barua, sisi mkurugenzi hana. Kwa hiyo inabidi sisi tuende kuichukua kwa rasi.
Basi sasa tatizo hilo sasa sisi kama sisi
Mliwezaje kufanya kazi huko bila sisi kujua?
kufanya kazi huko bila kujua,
Hiyo ya kutrain watu bila mkurugenzi kujua ofisi yake.
kwa sababu hao watu ni mwendelezo wa ile iliyoanza huko nyuma na ni inaendelea.
Sasa hata kama ni activity tumefanya last time, ikija wiki hii lazima utoe taarifa. Na hayo mafunzo hauwezi ukafanya hivi bila sisi kujua, na TAMISEMI wajue.
Labda niwasaidie, labda nikusaidie mama. Mara ya kwanza aliyeomba wawezeshaji ni nani?
Ni wewe ofisi yako
Si mkurugenzi? Ni mkurugenzi ndiye aliomba wawezeshaji. Na mara ya pili ni mkurugenzi.
ni huyo huyo.
Sasa mara hii ya tatu imekuwaje msije kwa mkurugenzi tena?
Kwa nini mara ya tatu hamkufanya hivyo kama mlivyofanya mara ya kwanza? Ndio, yani hapo ndio kuna shida kwamba kwa nini hamkuandika barua kwa mkurugenzi? Sio lazima uende. Tunaandika tu barua. Kwa nini hamkufanya kama ilivyofanyika siku nyingine? Na kama basi utaratibu umebadilika kwamba unaanzia TAMISEMI, ungeuliza kwa mkurugenzi kwamba utaratibu ukoje, ungeelekezwa, kwa sababu si ndio sehemu ambayo kila siku tulikuwa tunafanya pamoja. Ndio hapo ndio makosa yapo.
Sawa, kama kuna Aha. Sasa kama mabadiliko yametokea, ni nani anafanya hiyo awareness wa kujulisha watu?
Lakini pamoja na mabadiliko hamkufuata utaratibu wa kwanza na wa pili.
Nijibu tu mimi ya kwangu. Nani anatakiwa, samahani, nani anatakiwa kuelekeza watu wanapokosea? Nani huyo anatakiwa afanye hivyo?
Sasa lakini nyie mnafahamu kabisa kwamba point ni pale halmashauri siku zote mnafanya.
Nijibu tu mimi ili nijiridhishe. Niombee tu nisaidie. Nani anatakiwa ajulishe watu kwamba jamani,
Kwa nini safari hii hamjafanya hivyo?
labda pengine kwa sababu wewe unaonekana.
Kwa sababu mngekuja pale tungewaelekeza. Na hata kabla ya mafunzo haya si niliwaita ofisini mkakataa kuja.
Sasa
Mngekuja tungezungumza.
ukataa vipi?
Niliwaita ofisini hamkuja.
Wito
Na mkanipa jibu kwamba kwa nini hamkuja. Kwa hiyo sasa mngekuwa mmekuja tungezungumza haya yote, mambo yangeenda vizuri. Lakini hamkuja, niliwaita mara mbili.
sasa tunachojenga hapa, sisi tunabishana hapa. Hawa watu ambao ni innocent wako hapo, tunakazana na sheria, lakini ile lengo la kusaidia hawa taifa hili la watu zaidi ya wangapi?
Lengo ni zuri, lakini lengo likiwa zuri halikiuki taratibu.
Sasa kama lengo zuri, mwisho wake tunafanyaje? Kwa hiyo sasa sisi ndio kwenye utumishi wetu au kwenye utekelezaji, kama tumepishana, tunawaumiza hawa wanaohusika.
Yaani regardless kitu kinakuwa kinini.
Hawahusiki hawa.
Sasa kozi ni nani?
Hawahusiki.
Sisi hatujawataki wale
Tutafutane sisi hapo, hamwahitaji. Basi waache waendelee, mimi nipelekeni huko, tuende huko mbele.
watu gani? Wala hatuwahitaji, tunahitaji wanaoendesha mafunzo tu, wala hatuwahitaji wahusika participants.
Waache watu waendelee.
Na haya mafunzo mimi nilisema kama hamna miongozo yasimamishwa, hamkufanya hivyo.
Sawa, nafikiri wapewe document hizo.
Yeah.
Simamishwe kwa maana kwamba unaadhibu.
Ni sawa. Mimi nafikiri dokta, mama nani ni hivi.
Yani hiyo ya kumwadhibu mtu sio mimi, ni yeah.
Mimi nimeshamuelewa. Iko hivi. Dokta anachokisema ni kwamba inawezekana hakuna vibaya vya sisi kuja kutoka Dodoma kuja hivi. Inawezekana. Hana evidence mpaka sasa hivi. Na inawezekana sasa waliokwenda jana hawakwenda kwa mkuu, hawakwenda kwenye ofisi. Yaani ndio picha ninayoipata.
Sio jana, si amesema amekuja leo.
Kwa sababu hata leo
Hata jana wameshinda huko.
Hata leo wako huko.
Hawapo ofisini, mimi nimetoka ofisini.
leo mimi niko pale tangu asubuhi.
Wameenda jana na sasa hivi, hata sasa hivi wapo.
Yaani jana
Tangu
Wameenda ofisi ya nani?
ofisi ya nani?
asubuhi mimi niko pale kwa mkurugenzi.
Mimi nimetokea ofisini ndio nikamchukua huyu tukaja.
Niulize ofisi gani?
Ndio maana nasema inawezekana hawaendi ofisini
Tangu asubuhi niko kwa
Ah, basi
dokta.
mkurugenzi na kwa daktari.
ngoja nikufanye kitu kimoja.
Sasa kama ni hivyo maana yake ni
Endelea tu. Sasa.
kama ni yani ndio nasema yani kwamba inawezekana, maana sisi hatujatoka hapo, wewe hujatoka hapo. Kwamba mwenyekiti anapotoka hapa haendi kwa mkurugenzi. Ndio picha ninayoipata. Kwa sababu kama ana majibu ya barua, ana vitu vyote anavyo, na mkurugenzi yupo, hajasafiri. Maana anasema mkurugenzi amesafiri, lakini mkurugenzi akisafiri ofisi ipo.
Ofisi ipo.
Sasa kama ofisi ipo ya mkurugenzi, maana yake ni kwamba hajafika ofisi kwa mkurugenzi. Hajafikisha barua aliyomjibu mkurugenzi, hajafikisha vibali, hajafikisha barua ya rasi. Maana hizo ndio vilikuwa vitu vya kumweleza sasa mwenye mamlaka kwamba sisi kama forum, sisi kama organization tulishafanya 1, 2, 3. Na tulishafanya. Sasa kama rasi hajajibu, tunafanyaje sisi na ninyi? Unaona? Kwa hiyo sasa anasema hajafika. Leo anakupigia anasema hajakuja. Mkurugenzi hayupo. Nafikiri kamwambia ofisi ya mkurugenzi ipo. Sasa anakwenda wapi? Na maana mwenyekiti hafiki ofisini. Kama ndo yaani kwa maelezo haya, ina maana mwenyekiti hafiki ofisini.
Kwa hiyo mwenyekiti si ndiye alimwambia mtu wa ustawi kwamba yeye hawezi kumuita ofisini? Si ndio huyo anayemsema?
Hizo ni bebo, lakini sidhani
Aweza?
Ni verbal, sasa mimi siwezi kujustify that's the meaning, kwa
tu.
Ni maneno niliyopata.
sababu mtu pia akisema inawezekana ni kweli au sio kweli, lakini actions zinaweza kukuthibitishia kwamba alichokifanya alikuwa anamaanisha. Kama ni kweli hajaleta hadi leo,
Lakini bado yupo.
Na?
it might be true.
Yupo, aitwe tu aje. Kwa sababu si mnataka uhakika.
It's better kukutana sasa, yani kukutana.
Aitwe aje, tumuite aje.
Kwa sababu sasa forum ina uongozi, sawa? Na tayari jiji nataka kujua justification ya kikao, si ndio?
Aje. Sawa.
Sasa kama document zipo, za rasi zipo, si ndio? Ya sisi kuja kwenye mafunzo si ipo. Barua ilikuja kwetu ikakopiwa TAMISEMI, ikakopiwa kwa rasi. Ipo. Sasa kama hajapeleka hivyo vitu, maana yake sasa anakwepa.
Ni yeye sasa.
Na kwa nini hajapeleka? Unaona kwamba aliye forum imejibu kwa mkurugenzi ikamweleza, sawa?
Ni yeye sasa.
Halafu vitu hivi havijafika kwa mkurugenzi. Kwa ni swala sasa la mwenyekiti na uongozi wa forum na dokumenti zao kwenda kwa mkurugenzi, na aidha kwa RMO au kwa rasi au kwa nani whatever. Sababu barua zipo.
Nafikiri imekaa sawa sawa
Kinaongeleka, lakini
Mimi kusema kweli tangu asubuhi saa 2:30 mpaka saa hizi natokea pale ofisini.
Mimi
kwa mkurugenzi.
Niko pale kwa ofisini kwa daktari ambako ni karibu na kwa mkurugenzi, ningewaona hata wamepita.
kwa ofisini kwangu pale na kwa mkurugenzi ziko hapo jengo moja.
Ni hapo hapo mko jirani.
Sijawaona.
Mimi niko chini, mkurugenzi yuko juu. Na mimi pale ofisi zilikuwa pale pale.
Sijaona mtu.
The same office. Sasa sisi hatujui structure hizo. Mimi sijui
Lakini pia even yesterday walinipa feedback kwamba wamekuja hadi hapa, wameshinda na wametoa maelekezo hapa kituoni, wamekuja na nani yule mtu wa maendeleo ya jamii, yule msajili wa NGO na anayesimamia NGO kwetu.
kule sasa.
Sababu naye lazima apate taarifa za shughuli zinazofanywa na haya mashirika. Lakini still Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, ingekuwa ni mtu kweli yuko na nia kwamba hichi kitu yuko sahihi sana, leta document tu, hata angeonyesha hawa, kwani kulikuwa na shida. Katika utendaji wa hali ya kawaida, hatua kama hiyo nyie mnaiona kama iko sawa?
lakini ameharibika. Si sawa kama vile kwa vile ameondoka hapa ameaga na kuja huko.
Yaani kuanzia hizo siku zote
Kwa hiyo sasa
Toka jana.
maandalizi yanafanyika.
yupo siku nzima
Yaani kimsingi toka jana.
Awamu ya kwanza mlienda mkawaomba, wakawaombea watu, awamu ya pili, awamu ya tatu imeamua kuwa hivi. That's the meaning kwamba hiki kitu kimefanyika ambavyo sio.
Sasa maamuzi yako ni nini kwa hali hiyo?
Mimi nimekuja ili nikatoe maelezo na pia haya mafunzo yasiendelee mpaka hapo tutakapojiridhisha.
Sasa hivi
Ningepata hizo vitu mimi ningesema mko sawa, lakini mlishakiuka utaratibu.
pata vitu
Kwa mimi hapa nachosema ni kwamba haya mafunzo ya stop, nafikiri twende tutapata maelezo, tutatoa ile evidence. Ikitokea kama hicho kitu, taratibu za itaendelea, taratibu za kisheria. Yeah. Yaani ikishindikana kama maelezo haya yataonekana hayakidhi, sisi tutaachia vyombo vya sheria na taratibu zitaendelea.
lakini.
Tutawapa miongozo na kanuni na sheria na taratibu hao wataendelea nao kwa mujibu wa sheria, ili tusije kuonekana labda kuna personal thing. Sababu hivyo vitu si mimi ndio nilikuwa navihitaji tu. Taratibu umekiukwa, lakini hata pamoja na wito bado hata hawajafika hadi leo Ijumaa siku ya tano, wiki nzima. Sasa mimi kama msimamizi wa mambo ya afya shuleni na mambo ya afya kwa jiji, nahakikisha kwamba taratibu zote na miongozo inafuatwa. Najua mafunzo yalikuwa na lengo zuri, lakini bahati mbaya mamlaka zetu hazina taarifa hizi, na hata tokea tujaribu anza tunajaribu kufuatilia viongozi wenu watuambie mafunzo ambayo yanaomba wapi, hawajaweza kutuambia. Kuanzia Jumatatu na mpaka jana maafisa walikuja hapa, hawajaja ofisini kwetu. Nimeamua kuja baada ya kujiridhisha na kufuatilia sehemu zote mpaka wizarani kwamba kibali hakijatolewa hii mafunzo kufanyika. Kwa hiyo kuanzia leo mafunzo haya nayafunga rasmi na hayataendelea mpaka pale taratibu zitakapofuatwa na tutakapopata barua na vibali. Kwa hizo siku zilizobaki watawafundisheni, sawa eh? Lengo ni zuri, lakini taratibu zimekiukwa na tumefanya jitihada kuanzia Jumatatu na tumeandika na barua kwenye uongozi, wamekaidi. Hadi hapa nilipo tunawapigia wengine simu hawapo. Kwa hiyo tunaona ni swala kwamba ambalo halijakaa vizuri. Kwa hiyo tumeshawataarifu wenye eneo na wakufunzi wenu kwamba haya mafunzo hayataendelea hadi hapo taarifa zitakapowajia tena kwamba taratibu zimefuatwa na wamekubaliwa. Lakini sisi hatutaishia hapa, tutaendelea kuchukua tena hatua zingine zaidi za kisheria juu ya wahusika, sawa? Sababu nyewe ni participant, lazima niwape information, maana mnaweza mkawa mmeona tumekuja tu tunatoka, msielewe kinachoendelea, sawa? Huyu hapa ni afisa ustawi wa jamii, anasimamia haya mambo na jana alikuja. Tuna taratibu zetu, na kizuri zaidi nimempigia hadi mhusika ofisini ya Rais TAMISEMI, hana taarifa. Nimempigia mganga mkuu wa mkoa, hana taarifa, na nimemweleza kwamba nakuja, nisipojiridhisha haya mafunzo nitayafunga. Kwa hiyo na baraka za viongozi wangu wote, kwa sababu taratibu zimekeuka. Kwa hiyo ni poleni kwamba kuna watu wamekosea sehemu moja, inawakosti nyie, lakini sisi kama tutahakikisha kwamba wameleta miongozo yote na barua, sisi tutawapa go ahead, wataorganize hizi siku zilizobaki kwenye hii module, mtamalizia na mafunzo yenu. Sawa jamani? Haya, niwatakia siku njema.